Ingotse. Nilifunza pia Ingotse secondary school.
Alifunza Ngotse na
Somo gani?
Nimefunza mpira.
mpira sasa.
Wale vijana chipkiza ambao wamekuja kina Likono.
Wakina Likono wale mpaka andika huyu Gabriel
Ikono naam.
Gabriel
andika.
Gabriel naam.
umemfunza huko.
Nimemfunza.
Huyu hukumuona?
Huyu sikumpata, huyu alizeeka kitambo.
Ni kionjo cha jopo ambalo nitakuwa nalo studioni tukiangazia masuala mbalimbali ya wakufunzi, wachezaji, uhamisho, ufanisi wao, bila kusahau mechi za UEFA zitakazochezwa leo hii na vile vile za AFCON kuelekea kule Cameroon. Lakini awali ya yote, pata kimbwanga mjomba.
Right from the start, we knew that this would never be now, baby, be now, baby. We're miles apart, and we just wanna let it free now, baby, free now, baby. 'Cause I'm only living for today. Safe and sound, safe and sound.
Tuanze mtazamaji, habari kubwa ambalo limekuwa gumzo tangu jana ni mkufunzi wa Gor Mahia Dylan Kerr amejiuzulu wadhifa wake wa kocha mkuu wa timu ya Gor Mahia. Kerr aliongoza Gor kutoa ubingwa ligi kuu ya taifa mwaka 2017-18 na aliisaidia Kogalo kutoa taji la Super Cup na kufika hatua ya makundi mashindano ya mashirikisho barani Afrika. Na licha kupigwa mabao 4-0 na Everton mapema mwezi huu, Gor Mahia iliandikisha rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki kucheza ugani Goodison Park chini ya ukufunzi wa Dylan Kerr. Huyo ni Dylan Kerr ambaye ameondoka Gor Mahia. Hebu tuangalie ufanisi wa mkufunzi huyu ambaye ameondoka, maanake taji la KPL ameweza kulihifadhi akiwa na Gor Mahia mwaka 2017, na si hilo tu, taji la Super Cup tunakumbuka kazi kubwa aliyoifanya hadi kulitwaa, na tunakumbuka klabu bingwa barani Afrika alitolewa na Esperance, lakini akaingia hatua ya mashirikisho na nusura kuingia rekodi ile ya robo fainali kitita kile cha hela. Na majuzi ameongoza timu ya Gor Mahia kushiriki mashindano yale ya mechi ya kimataifa ya kujipima nguvu, maanake walifungwa na Everton kule Dar es Salaam 2-1, lakini mkondo wa marudio wakashinda 4-0. Ndugu Mkangai, tunazungumzia mkufunzi ambaye atakumbukwa milele na Gor Mahia. Wamekuwepo kina Zé Maria, tunajua wamekuwepo kina Logarusic, kina Bobby Williamson, lakini Kerr ukiangalia alivyokuja ungedhani kazaliwa ndani ya Gor Mahia, maana alikuwa na kiburi na majivuno fulani ya wanakogalo bwana.
Na ukimwangalia ni kocha wa kwanza kumwangalia wa kigeni kwanza kutumia mitandao ya Twitter kwa kejeli wenzake. Kwa mfano dhidi ya AFC Leopards anarusha zile kejeli, akienda kucheza kama Esperance anarusha zile kejeli. Ni kocha ambaye namuita kocha mbotukaji. Alikuwa na kile kiburi kwamba yeye anafanya na ufanisi, na ulivyosema ni kwamba kwenye touch na mfeel. Ni kocha ambaye ukiangalia mashabiki walikuwa wanampenda pande zote mbili kwenye mitandao anatangamana nao. Kwa hivyo historia kwamba ameshinda mataji sidhani kwamba atakumbukwa nayo, kwa sababu ni kwamba amepata kama Gor Mahia akishinda mataji au kwa mwanzilishi kushinda mataji, lakini kwamba ile mizizi yake kwamba taji lenyewe anajua kwamba wajua ilifaa afutwe kazi, lakini taji kulipeleka kwenye ile sanamu ya Tom Mboya, ishara kwamba ameingia kwenye itikadi za Gor Mahia kwamba ukienda kwa sanamu ya Tom Mboya utafutwa, utajiuzulu, ishara kwamba ni mtu ambaye atamkosa.
Ni mtu ambaye atakoswa, na alikuwa amefika kile kiwango coach Selebwa kwamba anaweza kakaa na mashabiki wa Gor Mahia kala nao dagaa kwa maana ya omena. Ni mkufunzi ambaye umetangamana naye kwenye technical bench na alikupiga nyumbani na ugenini, nazungumzia derby.
Nakubali alinipiga kama nimekaa katika kule cheti cha ufunzi cha Leopards kama meneja, sio kama kocha.
Lakini huko lakini hukuzuia kwenda technical bench pa.
Kila mtu bwana na kazi yake. Na nafikiri vile ambavyo Mkangani anapozungumza, huu kocha nkuja, kitu cha kwanza kwamba alikuja akapata uhamasisho wa Gor Mahia, akapata kuna mizizi ambayo tayari ilikuwa ishakita mizizi pale, akapata timu ambayo iliundwa mwanzo na marehemu James Siang'a.
Sianga.
Kumbuka Siang'a wakati mmoja akasema, mimi naunda kikosi hichi lakini si cha leo, lakini kwa miaka za usoni. Miaka za usoni tunaziona kwa sasa. Na amepata yule kocha Brazil, ameseti timu nzuri, amepata assistant coach pale Zico ambaye amekuwa na ukakamavu na hii timu. So nafikiri ile continuity, alafu pia yeye mwenyewe kujua kuzungumza na wachezaji na vile kuzungumza na fans, basi ikamfanya Akawa ndio coach. Mimi naweza kusema kwamba amefanya jambo la maana sana hapa Kenya.
Amefanya jambo la maana sana, lakini hey, wewe unajua Kogalo ni nani bwana? Wankuja wangapi na wakaondoka. Kwa hiyo ni Kogalo ile itazidi na itakuwepo na itadumu, lakini hayo tutaangazia mengine wakati tunazungumzia pia uhamisho, sio wachezaji tu, lakini pia wakufunzi, haswa timu ya AFC Leopards na Gor Mahia. Na sasa hivi tuangalie uhamisho wa wachezaji mbalimbali, manake ligi ya hapa nyumbani kuendana na kalenda ya FIFA, kuendana na kalenda ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ni kwamba mwezi Desemba tunaizungumzia tarehe 8 pale itakuwa inang'oa nanga. Na Steve, uhamisho umekuwa ukifanyika, tunaangazia tu baadhi. Hiyo hiyo tunaizungumzia Gor Mahia, Shafik wamemchukua Mguna, amerejea nyumbani. Unakumbuka akiwa mchezaji bora akaondoka kama ambavyo ameondoka kina George Odhiambo Blackberry, lakini waambiwa east or west, home is best.
Naam. Is the best. Naam.
Na Batambuze kumchukua kuziba pengo la Walusimbi aliokwenda Orlando Kaizer ni jambo zuri sana Steve, manake alikuwa baadhi ya wachezaji wazuri walipocheza na Gor Mahia na Everton.
Na Everton ukimwangalia ni amesema kwamba haja kuja kuziba pengo la Walusimbi. Amekuja kujitangaza kwamba ni mchezaji mzuri na amezoea, anajua mpira wa Kenya, amekuwa Tusker, amecheza katika ligi ya Kenya, anajua, alikuwa Sofapaka, anajua ligi ya Kenya, amekuwa Tanzania, anajua ligi ya kanda Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo ujio wake haionyeshi kwamba ni mtu mgeni, amekuja akijua kwamba ligi ya Kenya iko hivi na Gor Mahia anajua filosofia yao ni kwamba timu ya kushinda mataji.
Timu ya kushinda mataji. Huo ni uhamisho wa Gor Mahia. Kama tunaweza tukapata uhamisho wa timu nyingine, na hapa nitamhusisha Gilbert Selebwa ambaye alikuwa ni meneja wa Ingwe. Coach, nafikiri kabla hujaondoka, hawa ni vijana ulisajili wewe, ulipendekeza ama ulipendekeza?
Kijana kama Isaac Kipyegon nilimpendekeza kwa sababu nimeona ni kijana ambaye ana tajriba ya juu sana. Alikuwa achezea ile timu ya Zoo, mwenyewe alikuwa left back. Kumbuka upande wa left kwa AFC Leopards kuna upungufu pale, kuna mchezaji mmoja tu Mburu kaumia, bado kuna yule Oduro, so ilikuwa lazima amlete left back mwingine. Ukiangalia Clark Achuka amecheza katika kile kiwango cha chini under 20 ya AFC Leopards, nafikiri amepata promotion. Shadrack Chimanya huyu amechezea kule Nchanga Rangers, akachezea pia timu moja kule ambaye ni ya wabunge ambaye inafadhiliwa wabunge, pia ni mshambulizi. Alafu Joshua Mawira, kumbuka Mawira huyu ni mtoa kule sehemu za Meru, wakati nilikuwa kocha wa National Youth Talent Academy, huyu ndio nilimleta huyu Mawira, wakiwepo Masudi Juma, wakiwepo kijana ambaye iko nchini Ethiopia kwa sasa na wengine wengi ambao niliweza kwa Asio Matasi ile ni alikuwa ni beki jina nimpotea, lakini nitalipata tu katika mazungumzo yetu nitalipata.
Kina Matasi eh? Utalipata. Uta Google. Hiyo ni AFC Leopards. Tumeangazia Gor Mahia, tumeangazia Ingwe. Ni timu gani tunaiangazia? Tusker, timu yake Robert Matano. Steve, wanazungumza sana sana, achia wachezaji wengi wengineo. Madoya kujiunga na Tusker kabla msimu hujang'oa nanga, ni usajili ambao Matano ameutaja, amenasa tena samaki aina ya papa.
Ukimwangalia na shangaa ni kwa nini haitwi kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, lakini anakumbusha zama zile Selebu atakwambia AFC kichukua ligi, mtu kama Tom Juma alikuwa mzuri lakini hakuwa national team, na pia mtu kama Ogada akiwa Gor Mahia akiwa national team. Na ananikumbusha kama Hassan Mayo mwana jamaa yule alikuwa anaitwa Khaemba, Andrew Khaemba akiwa Rivatex. Au huko muone kwa uwanja lakini anafunga bao. Franklin Obare umuone uwanja lakini bao anafunga. Kwa hivyo Madoya yale madoido urembo humuoni, lakini akipata mpira ni wavuni. Kwa hivyo ukiangalia Matano ni on off on off, ile consistency hajawa naye katika Tusker. Kwa hivyo labda ndio msima anafikiria kwamba ukiangalia kuondoka kwa Dylan Kerr, sasa farasi ni moja AFC Leopards. Sasa labda nataka pia akimbilie kuona anaweza kuwa nafasi ya pili ama ya tatu, lakini amemnasa mtu mzuri.
Ulitaja farasi ni moja, nikamwona Selebwa anacheka ulipotaja AFC Leopards. Selebwa, tutazungumza mengi tukirudi, maana hilo la farasi kuwa moja
Mbona amecheka? Wajua.
atatueleza. Tumeze mate kidogo mtazamaji, tutarejea baada ya sekunde za kuhesabu, maana ndio mwanzo tu. Mkoko unaalika maua, usicheze mbali, unga robo.